Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, but sometimes you can call me Mr Updates, na this time nimekuletea updates kutoka kwa msanii TID Mnyama. Ebana, tunafahamu kuwa msanii TID pamoja na Q Chillah wakiwa wanaiwakilisha bendi yao mpya ya Top Bendi Reunion wameachia ngoma mpya ambayo inafahamika kwa jina la Walinazi. Of course wapo kwenye media tour kwa ajili ya kuifanyia promotion. Big shout out kwa TID Mnyama pamoja na Q Chillah. Of course ukizungumzia malejendari hapa Bongo huwezi kosa kuwataja TID Mnyama pamoja na Q Chillah. E bana, lakini kubwa ambalo nimekuletea this time ukiachana na hiyo updates ya kudropisha ngoma ya Walinazi, news kutokea kwa msanii TID amewachana wale wasanii ambao wanasuka kama wadada. Of course tunafahamu kuwa kuna staili nyingi ambazo zinatumika sana na wasanii wa kiume ambazo design kama ni zile staili za wadada. All in all, kuhusiana tu na utandawazi, lakini moja kati ya swala kubwa ambalo ameweza kulipiga vita na of course ni moja kati ya updates pia ambayo nimeamua kukudropishia this time ni kuhusiana na washikaji ambao wanasuka especially kwa wasanii. Amewachana TID Mnyama kwenye exclusive zake akiwa kwenye media tour, lakini pia ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course kama umemfollow TID utakutana na hii posti akiwachana washikaji ambao wanasuka wanakuwa kama wadada. Bana, comment zimekuwa ni nyingi kwenye hiyo posti ya TID, lakini of course tukiwa tunafanya discussion kuhusiana na hizi vitu ambazo of course especially wanazifanya wasanii ambazo ilitakiwa au inatakiwa wazifanye wadada. Of course zipo nyingi kama vile kuvaa vipini. Tumeona imekuwa ni kawaida kwa wasanii kuvaa vipini, wasanii wengine wanavaa hereni. All in all ni ustaa tu by the way, na tunafahamu kwa sasa ni utandawazi. Kwa hiyo wasanii wa kiume huwa wamekuwa wakifanya vitu vingi ambavyo especially itakiwa wavifanye wadada. Kwa hiyo msanii TID ameamua kuachana wasanii kwa hii issue ya kusuka nywele na kuwa kama wakina dada. Tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates. Kama haujakutana na hii posti kwenye Instagram page ya msanii TID, tumekusanua pia kupitia Shafii TV. Nini maoni yako kuhusiana na hii situation, kuhusiana na haya madongo ambayo msanii TID amewachana washikaji ambao wanasuka, kwa sababu tunafahamu kuwa wanaosuka ni wale wadada. Kama una maoni yako basi tuandikie kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe, it means ndio mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila updates ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.